This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
1 Corinthians 16 and verse number 9. 1 Corinthians 16 verse number 9. Maandiko yanasema hivi ya kwamba kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. When God opens doors, sometimes there are resistances. Kuna kuwa na pingamizi. Na hizi pingamizi wakati mwingine zinaweza kuja kwa mfano wa watu. Paulo anasema ya kwamba amefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini anasema ya kwamba kuna wengi wanipingao. Wakati adui anataka kuzuia watu wasiingie katika milango yao, njia moja ni kutumia watu ambao watasimama kama milima, watu ambao watasimama kama pingamizi. Praise the name of the Lord. And I'm mentioning this so that we can pray. Kwa sababu kuna watu fulani ambao wamewekwa katika maisha yetu na wanatumika kuwa obstacle, wanatumika kuwa milima, wanatumika kutuzuia ili tusi access, tusiingie katika milango ambayo Bwana ametufungulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazini wakati mtu ameajiriwa, inawezekana shetani akamtafuta akamkosa, akashindwa vile ambavyo atamfikia, na sasa anachagua kutumia yule ambaye ni mkubwa wake, anatumia supervisor ama manager, anamtumia, na inaweza kuwa ni kikwazo kikubwa sana. Haleluya. Kuna mama moja ambaye mahali alikuwa ameandikwa kazini, akaona opportunity kubwa sana ya kuendeleza maisha yake. Kukawa na opportunity ya kupanuka, ya yeye kupanda ngazi, lakini kukaja mtu kwa hiyo ofisi mahali alikuwa anafanya kazi, na huyo mtu akawa na vita na yeye, yani bila sababu, bila sababu. Huyo mtu akawa na vita na yeye, akawa kila wakati anatafuta vile atamharibia jina. Kwa hivyo huyo mama akawa anatamani kupanda juu ngazi, anatamani promotion, kuinuliwa, lakini kuna mtu ambaye anapaka majina yake matope. Akawa anasumbuka kwa sababu kwa wale wakubwa jina lake limeharibiwa, limepakwa matope, which is not true. Praise the name of the Lord. Na sasa yale yote alikuwa ametarajia, yaani tumaini lake lote likawa ni kama sasa linazama, kwa sababu kuna mtu ambaye anatumika na shetani, ambaye amesimama kati yake na mlango wake wa kwenda juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo hapa Paulo anasema kwamba nina wengi ambao wananipinga. A great and effective door. Hiyo ni Kizungu inasema kwamba a great and effective door has opened unto me, but there are many adversaries. Kwa hivyo shetani ili apinge watu, njia moja ni kutumia watu. Watu. People can become obstacles. They can become mountains. They can become hindrances. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kuna dada moja ambaye alienda university kusoma, na akiwa amebakisha muda mfupi amalize masomo yake, masomo ya udaktari, akabakisha muda mfupi amalize masomo yake, akaanza kugonjeka, akashinda hospitali, wanatafuta shida hawaoni, wanatafuta where is the problem, they can't find it. Anatibiwa from one hospital to another, shida ya kuanguka anguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakatafuta shida wakakosa. Kwa hivyo baada ya kusumbuka kwa muda fulani, hajaenda shule na ako semester ya mwisho ya kumalizia. Yaani aibu, shetani anaweza letea watu aibu. Dada anasomea udaktari, lakini sasa ndiye anashinda hospitali, from one hospital to another. Bwana asifiwe sana. Yaani shetani ameamua huyu hatamaliza.
Hata graduate, hata maliza vizuri. Praise the Lord. Lakini sasa katika hiyo hali akaamua kutafuta Mungu na kuomba ajue Mungu anasema nini. Mungu akamfunulia akamwambia, kuna mtu karibu na wewe sana ambaye anatumia uchawi na amesikia wivu kwa sababu wewe unafanikiwa na watoto wake hawafanikiwi. Haleluya. Yaani kuna mtu aliona huyu dada akasikia wivu. Kwa nini huyu anafanikiwa na hii area watu hawasomi sana, hata watoto wangu hawajasoma hivi? Kwa hivyo akasikia wivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kainua madhabahu ya uchawi, akaanza kufunga mambo yake. Kwa hivyo akawa attacked, akaanza kushinda hospitali sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Bwana akamwambia lazima hiyo madhabahu ivunjwe, lazima uchawi uliofanywa uvunjwe. Praise the name of the Lord. Na nashukuru Mungu akakuta mtumishi wa Bwana, wakaomba, wakavunja uchawi uliofanywa, wakavunja yale yale ambayo yalikuwa yametendeka, na akapona. Yaani shida ikaisha, safari za hospitali zikafika mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anasema ya kwamba nina wengi wanipingao. Hallelujah. There are people that can be used by the enemy to block doors. There are people that can be used by the enemy to hinder access. There are people that can be used by the enemy to cause trouble wakati mtu amekaribia malango yake. But we want to make a prayer this hour in the mighty name of Jesus, ya kwamba Bwana atupiganie katika jina la Yesu. Nimekuja kutangaza ya kwamba kuna Mungu mbinguni ambaye hupigania watu wake katika jina la Yesu. Kuna Mungu mbinguni ambaye hupigania watu wake. Glory be to God. Kuna Mungu ambaye ana uwezo wa kuvunja vunja uchawi na uganga wa kila aina. Kuna Mungu ambaye ana uwezo wa kutupigania wakati watu wanatuinukia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama mwingine akawa mzee wake ameondoka, mzee ameaga, na kukawa na shida ya urithi kwa sababu kuna shamba ilikuwa imewachwa na mume wake alikuwa hajapewa sehemu yake. Kwa hivyo kukawa na shida kwa sababu ndugu za mzee wanasema ya kwamba hana haki ya kupokea, na ako na watoto wanahitaji kusoma, wanahitaji walishwe. Sasa ndugu za mzee wanasema ya kwamba hawezi pokea. Anajiuliza, miaka hii yote nimekaa na huyu mzee, kwa nini nakanwa wakati ameondoka? Kwa nini nisipokee haki yangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Na kukainuka mtu mmoja kwa hao ndugu zake, ndugu za mume wake aliyefariki, akasema hapa afadhali nife, lakini huyu mama apokee kitu. Ndio hawa. Bwana asifiwe. Yaani kukainuka pingamizi. Lakini nashukuru kwa sababu mama alikuwa mwombezi. Alienda kwa chief. Chief akamwambia hapa sioni vile naweza kutetea, kwa sababu naye chief ana uhusiano mkubwa na familia hiyo. Bwana asifiwe. Nyumba 10 hawezi msaidia. Anashindwa, nitaenda wapi? Nitasaidika wapi? Where will I find my justice? Hallelujah. Lakini akakumbuka kwamba kuna Mungu ambaye halali usiku na mchana. Kuna Mungu ambaye anaona hata kile watu wanapanga kwa nyumba zao wakiwa wamejifungia. Kuna Mungu ambaye anaona na anajua jinsi ya kumtetea, jinsi ya kumpigania. Glory be to the name of the Lord. Akaanza maombi, akaitisha haki, akamwambia Bwana, nipiganie hawa wanaonipinga. Praise the name of the Lord. Sasa kile ambacho kilitokea, mama wa hawa watoto, sasa mama wa mzee aliyefariki, akaita watoto wake wote, akawaambia, nimesikia ya kwamba kuna utata kwa sababu ya urithi ya huyu mama. Na akasema ya kwamba kama mzazi niliyegawa mali hii, ninatangaza ya kwamba mama huyu lazima tumpe haki yake. Na huyu ambaye anapeana haki hajaokoka, ni shosho, hajaokoka, hajui mambo ya Mungu. Haleluya. Wana vile Mungu pigania watu. Praise the name of the Lord. Bwana akaondoa hiyo kizuizi, vita ikaisha.
Mama akaambiwa ile shamba ni yako, ingia pale na ufanye vile unataka. Glory be to God. Hallelujah. Mambo yakabadilika. Huyo mama ambaye alikuwa anazuiliwa, anapingwa, huyo mama akawa sasa Mungu akamuinua, akatajirika zaidi kuliko hao mandugu za mzee aliyekufa. Praise the name of the Lord. Kwa sababu kitu cha kwanza kwa shamba aliyopewa akapata maji. Hallelujah. Akadiscover maji pale, na Mungu akamtumanishia mtu, akakuja akamchimbia kisima. Mama akawa na maji yake. Hallelujah. Sasa community wanamtegemea yeye wachote maji. Sasa wale ndugu ambao walikuwa wanamwambia ondoka hapa tutakuua, wanakuja kumwambia tunaomba tuchote maji. Hallelujah. Glory be to the name of the Lord. Naye Mungu akafungua mambo yake, milango yake ikafunguka, akajenga, akanunua gari, wakiangalia hivi na macho. Mambo yakabadilika, watoto wakasoma. Praise the name of the Lord. The Bible says, maana mlango umenifungukia, mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini kuna wengi wanipingao. Leo tumekuja kuomba katika jina la Yesu ya kwamba Bwana atupe ushindi in the mighty name of Jesus. Bwana atuondolee pingamizi ya watu katika maisha yetu na atupe ushindi. Atupe ushindi katika jina la Yesu. Bwana atupe ushindi. Wengine wetu ni watu wanapinga lakini pengine haujui. Haleluya. Wengine wetu kuna watu mahali fulani wanapinga lakini haujui. Bwana asifiwe. Haujui. Kuna wakati nilijipata nimekaa mahali katikati ya watu na walikuwa ni viongozi fulani, na wakawa wanazungumza mambo ya watu. Kama mchungaji nimekaa pale, nilikuwa nimeenda kuhudhuria mkutano, na wakati walianza kuzungumza mambo ya watu, yani nikasikiza vile hawa viongozi wanaongea, vile wanasema huyu hatutamfanyia, huyu tutamfanyia, huyu hatutamfanyia. Nikakaa pale kama mchungaji, Roho Mungu akanizungumzia akaniambia, kuna watu wengi ambao majina yao yametajwa kwa mikutano, lakini watu fulani wakapaka majina yao matope. Yaani hao watu wakakosa haki, wakakosa kibali, kwa sababu kuna mtu ambaye alitumika akasema huyu hapana. Bwana asifiwe sana. Yaani nikakaa pale, Roho Bwana akanihudumia, akaniambia kwamba tusipoomba tutapingwa bila kujua. Yaani kuna mtu ako nyumbani hajui kuna kikao, kuna mkutano mahali, watu wameketi wanaongea vile watafanya, na anatajwa jina lake linawekwa X. Bwana asifiwe. Kuna watu wameapply mabasari na majina yao yakafika kule, ama watoto wao yakafika, na wakati walikuwa wanajadiliana, mtu anasema hapana, huyu tusimpatie, huyu tusimpe. Can you imagine? Bwana asifiwe sana. Yaani kuna mtu anainuka anasema kwamba wacha tupe huyu tatu, wacha tuongezee huyu, lakini huyu tusimpatie. Kuna watu kama, yani watu, Bwana asifiwe sana, wanapokubali kutumika na shetani, they can be used. Wanaweza tumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa kama waombezi lazima tujue kuitana mbinguni, mahali ambapo huwa tunapiganiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tujue kuitana mbinguni, mahali ambapo Mungu huingia hata kwa mikutano ya siri na anatutetea na tunapata haki katika jina la Yesu Kristo. Leo tumekuja kutangaza kama kuna mahali ambapo tumezuiliwa, kama kuna watu wanatumika ili kutuzuilia tusiingie katika malango yetu, leo tunamwambia Bwana atupe ushindi katika jina la Yesu Kristo. Leo tunatangaza ushindi wa Bwana ukaweze kushuka. Inua tu mkono wako mahali ulipo in the mighty name of Jesus. Anza kufanya maombi. Oh yes, in the mighty name of Jesus. Kuna watu hapa siku ya leo, haki yako ina watu fulani. Kuna watu hapa siku ya leo, kile ambacho unahitaji ni watu fulani ambao wamekishikilia. Leo katika jina la Yesu tunaamuru chochote ambacho kimeshikwa, kimezuiliwa na watu, kikaachiliwe katika jina la Yesu. Yeyote aliyeshika kibali chako akakiachilie in the name of Jesus. Oh yes, yeyote ambaye katoza kata kikapara toza kaya, in the mighty name of Jesus, hatutazuiliwa Kwa sababu ya wivu wa watu, hatutazuiliwa kwa sababu ya uovu wa watu, katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako tuweze kufanya maombi. This is a prayer service in the mighty name of Jesus. Inua mikono yako mbele za Bwana kama muombezi anayeelewa. Tangaza leo ya kwamba baraka zangu hazitazuiliwa na yeyote katika jina la Yesu. Kama kuna watu wameshika kibali, wameshika uratama kaseka, walioshika haki yako, tangaza waachilie. Katoza kaya, watu wengine hawezi wafikia kwa sababu wamejiweka juu, lakini kwa maombi, wandugu na wadada, tunaweza itisha haki. We can ask for justice in the name of Jesus. Pele kuzikaya. Leo tumesimama mbele ya jaji, jaji wa dunia yote ambaye hupeana haki. Katoza kaya rekapaya taza walionyimwa haki katika jina la Yesu. Haya majira, pokea haki yako in the name of Jesus. Makatalabazaya rekalata bazika shatalabazanda. Inua sauti mwambie Bwana, Bwana nipiganie, Bwana nipiganie, Bwana nipiganie, Bwana nipiganie. Shakatalabazaya rekatalabazaya. Arise, O Lord, let your enemies be scattered. Arise, O Lord, inuka Bwana, wacha maadui, maadui wa makusudi mema ya Bwana wakatawanyike. Katoza kaya, wakaachilie kile ambacho ni chako katika jina la Yesu. Katoze kata rika pata in the name of Jesus. Paleko zika, kama kuna mikutano ambayo majina yako yametajwa, oh, tangaza kibali. We declare favor everywhere our names are mentioned. We declare favor in the name of Jesus. Sema napokea kibali kule majina yangu yatatajwa. Ninapokea kibali katika jina la Yesu. Ninapokea kibali in the mighty name of Jesus. Shakatalabazaya. Na wale wote ambao wameshika baraka, wameshika milango, wameshika kataya rekazia, we command them to release in the name of Jesus. Katabazaya, we command a release, we command a release, we command a release, we command a release in the name of Jesus. We command a release. Katalega zagadaya, rekezikataya, rekadina mazaya, rekandamazia. Yeyote ambaye amekalia baraka zako, yeyote ambaye amekalia maendeleo, oh yes, waliokalia kibali, tunatangaza wakiachilie in the name of Jesus, in the name of Jesus. Wengine maejenti wa shetani wanaotumika kunyanyasa na kufinyilia haki, kotabazika, we command them to release in the name of Jesus. We command them to release katika jina la Yesu. Katalabazaya, kutoka hapa Mispa tunatuma nguvu za Bwana kwa maofisi, tunatuma nguvu za Bwana. Oh yes, katalabazaya, kule miguu yetu haiwezi kaingia, tunatuma nguvu za Bwana in the name of Jesus. Shakataya, in the mighty name of the Lord, we declare, let there be a release, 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 let there be a release in the name of Jesus. We release Joe Rataya, Zike Peria. We release bursaries in the name of Jesus. We release scholarships in the name of Jesus. On this altar today, we release promotions in the name of Jesus. We release, we release, we release in the name of Jesus. Oh, Ratamazanda, Rekala Mazaya, tunaachilia pesa ya kuanzisha biashara in the name of Jesus. Waliozishika wakaziachilie in the mighty name of Jesus. Wakaziachilie zakatala rekezikatalaba in the name of Jesus. Tunafungua ajira, tunafungua biashara, tunafungua masomo, tunafungua mavisa, tunafungua mapaspota. Oh, rataya zekeri baganda eri maganda ribazaya in the name of Jesus. Tunafungua malango, Malango in the name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Waliosimama kati ya malango hayo, aratamazia na la magandele babozia, na kule tulipo, waliosimama katikati, oh Bwana, oh Bwana, oh Bwana, ukawaondoe in the name of Jesus. Lekaparadia, we must access every door that God has ordained. We must access every door that God has ordained. We must access. Oh, lazima tuingie katika malango ambayo Bwana ametuandalia. Lazima tuingie katika malango ambayo poratabazaya. Tangaza, lazima niingie kwa malango Bwana ameniandalia. There are doors that God had ordained. We enter, we enter now, we enter. Sema ninaingia, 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 ninaingia. Katabagada, I enter my doors, I enter. Yes, in the name of Jesus. Yes, in the name of Jesus. Waliona majina yako wakaongea vibaya, leo tunakanusha maneno yao katika jina la Yesu. Waliona barua zako wakalema zaya, tunakanusha kila maneno yaliyonenwa, maneno ya laana tunayakanusha, maneno ya rejection, we cancel evil words that have been spoken against our lives. We cancel evil words that have been spoken in the name of Jesus. Waliosema hauwezi, leo tunakanusha maneno yao. Waliosema hauwezi, tunakanusha maneno yao. Waliosema haustahili, tunakanusha maneno. Waliosema watoto wako hawastahili, tunakanusha maneno yao, tunakanusha maneno katika jina la Yesu. Shakataba, rekatabagada, rekapataya, rekatabaya, rikalabazaya. Waliouliza huyu ni nani abarikiwe, waliouliza huyu ni nani ainuke, we cancel their words, we cancel their words in the name of Jesus. We cancel their words, we cancel their words, we cancel in the name of Jesus. Katabazika kila sauti ya kushusha, kila sauti ya kudunisha, leo tunainyamazisha, leo tunanyamazisha kila sauti ya kudunisha, kila sauti ya kudunisha in the name of Jesus. Kuna wengine wetu hapa leo, so katana mazia makaya ndaba, majina yako yalidunishwa yakawekwa chini yakaonekana si kitu, lakini leo tunakanusha kila maneno yaliyonenwa in the name of Jesus. Shataya kayatalabayanda, kwa kila vikao walivyoketi wakaongea, we cancel in the name of Jesus. We cancel in the name of Jesus. We cancel in the name of Jesus. We cancel in the mighty name of Jesus. Shakandara baboria zeke periataya, in the mighty name of Jesus. Kayanda la babosiri. Oh yes, Lord, in the name of Jesus. 1 Kings 17 verse 1. Tunapomalizia ombi hilo, 1 Kings 17 verse number 1. 1 Kings 17, Mfalme wa kwanza. Wengine wetu hapa kuanzia sasa majina yako yatatajwa na heshima. Mahali utatajwa watu watafurahi. Mahali utatajwa utakubalika katika jina la Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba, tuanzie mstari wa pili. Neno la Bwana likamjia Elijah likisema, mstari wa 3, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi ni kinachokabili Yordani. Mstari wa 4, itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Mstari wa 5, basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa alikwenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Mtu aseme amen. Nataka kusema ya kwamba mara nyingi msaada wako hauko mbali sana, uko karibu sana na wewe. Most of the time your help is very near. It is very close to you. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali ambapo aliambiwa aende Elijah, Hakuambiwa aende mbali sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mahali ambapo alipajua, mahali ambapo angefikia, msaada ulikuwa pale. Lakini maandiko yanatuambia kwamba, na hii ndio very very important, ya kwamba Mungu alikuwa ameamuru ndege ambaye atamletea msaada pale, kwa sababu kijito kinampa maji, ndege analeta nyama. Haleluya. Maandiko yanatuambia Mungu alikuwa ameamuru huyu ndege ambaye anaitwa kunguru. Verse number 4 inasema kwamba, yes, mstari wa 3, rudi nyuma hapo hapo. Yes, itakuwa utakunywa maji ya kila kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Wale ambao wanajua huyu ndege ambaye anaitwa kunguru ni ndege ambaye anajulikana kwa sababu ya uchoyo. Yaani ni ndege ambaye huwa hapendi kutoa na kupeana. Ni ndege mkono birika. Bwana asifiwe sana. Ni ndege ambaye anajulikana hata kwa kuruhusu watoto wake wafe, lakini ale peke yake ashibe. Huyu ndiye kunguru. Haleluya. Lakini huyo huyo tu ndiye Mungu anaambia Elijah, nimemwamuru akuletee nyama. Haleluya. Huyo ambaye hata watoto wake anaweza kosa kuwapea, nimemwamuru lazima akuletee. Glory be to the name of the Lord. Na maandiko yanasema ya kwamba ikawa hivyo. Mstari wa 5, maandiko yanasema ya kwamba kama vile Bwana alimwambia, akaenda akapata kijito, akakunywa maji, ndege akamletea nyama akala. Mstari wa 6, tuendelee tuone. Maandiko yanasema hivi, kuna mahali nataka tufike. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni. Amen. Akanywa maji ya kile kijito. Tuendelee mstari wa 7. Maandiko yanasema kwamba ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika, kikakauka, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Kijito kimekauka. Sasa neno la Bwana likarudi tena, mstari wa 8. Maandiko yanasema verse number, neno la Bwana likamjia likasema, mstari wa 9, ondoka, kama vile lilikuja mara ya kwanza, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Swali, nitakula nini? Nitakunywa nini? Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Haleluya. Hapa Bwana alikuwa ameagiza kunguru. Kunguru akafanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunguru akawa mwaminifu, akafanya vile Mungu alisema. Sasa Elijah anaambia na Bwana, sasa nimeamuru mwanamke mjane akupe. Praise the name of the Lord. Kuna mambo mengine tukiomba wapendwa, lazima tu tuseme ukweli. Ni watu fulani Mungu atawaguza watufanyie. Kuna mambo fulani Mungu hatashuka kutoka mbinguni akutendee. Hapana. Kuna watu watatumiwa na Bwana wakijua ama bila kujua, atawaguza ili wakutimizie, ili wakusaidie, ili wakuingize mahali. Kuna milango huwezi ingia, lakini kuna watu watakushika watakuingiza huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna utafiti ulifanywa ambao unaonyesha uhusiano wa watu kati ya watu. Na huo utafiti unasema ya kwamba kila mtu ako watu wanne mbali na mtu yeyote ambaye anahitaji hapa duniani. Kwa kizungu ni hivi: every man is 4 people away from any man he wants to meet in this world. Walifanya utafiti wakasema the average person is 4 people away from meeting anybody in the world. Hallelujah. Yaani kumaanisha ya kwamba haijalishi ni nani ako na msaada wako, you are just 4 people away. Just 4 people. Yaani kuna mtu unajua ambaye anajua mwingine, na huyo anajua mwingine, na huyo anajua mwingine, na huyo ndiye atakupeleka kwa huyo mtu. Hallelujah. Kwa hivyo kuna kule unahitaji kukua introduced na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu tu aseme ya kwamba huyu ninamjua ni rafiki. Amen. Na hapo hapo mtu aulize, rafiki unafanyanga nini? Na unapoeleza akuambie haya, nimekuwa nikitamani kusupport mambo kama hayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuachane na hiyo. Maandiko yanatuambia mwanamke akaagizwa amlishe Elijah. Kunguru amefanya kazi yake, lakini tuone mwanamke kama alifanya kazi yake.
Mstari wa 10 maandiko anasema, basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Haleluya. Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Tuone kunguru na mtu na watu. Maandiko anasema, naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo. Akaanza hadithi. Haleluya. Tuone tofauti ya kunguru na watu. Kunguru alipewa amri, hakupeana hadithi, hakubishana na Bwana, straight, asubuhi jioni anapeleka. Mama, sasa hawa ni wanadamu. Amepewa amri, alisha Elijah. Anaanza hadithi, anamwambia kama Mungu wako aishivyo, sina mkate. Hauna mkate? Kwa hakika mama, hauna mkate, ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie mwenyewe na mwanangu, tule kisha tufe. Nataka niulize swali wapendwa. Wakati Mungu aliambia Elijah, nimeamuru huyu mwanamke, Mungu alidanganya ama alisema ukweli? Kwa hivyo huyu mwanamke aliongeleshwa na Mungu, akaambiwa kuna nabii anakuja, mtumishi wa Bwana, umlishe na ulicho nacho. Haleluya. Vile vile tu kunguru aliambiwa peleka nyama na mkate asubuhi na jioni. Sasa mama anapeana hadithi, anapeana hadithi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisoma hili neno nikaona ya kwamba watu wanaweza kuwa wagumu. Haleluya. Kuna watu Bwana amewaamrisha wakufungulie milango, lakini wanapeana hadithi. Sasa watu kama hao, Bwana Yesu asifiwe sana, lazima tuingie katika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwasukume na nguvu za kiroho ili waweze kupata neema ya kutii. Haleluya. There are people that God has spoken to, but they delay. Wanadilidali, inaitwa yani wana sita sita, asante sana. Wana sita sita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa ikifika hapo mpendo, lazima uingie katika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili nguvu za Mungu ziwashukie, wapate uwezo wa kutii sauti ya Bwana. Haleluya. Unaweza kutana macho kwa macho na mtu ambaye aliyeamuriwa akusaidie, lakini anakupita. Unaweza enda kwa ofisi fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana alikuwa ametangulia kabla hujafika, akaguza huyo mtu asaidie wale watu watafika wa 10 wa kwanza, the first 10 people. Na wewe Mungu alikuwa anajua utakuwa wa 7, akamguza tu awasaidie wote. Alafu unafika pale anakausha roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema kwamba akapeana hadithi, verse number 13. Tuende mstari wa 13. Kwa kuwa yes, Elia akamwambia usiogope, nenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza. Yaani Elijah anatumia nguvu ya kumshawishi. Yaani anajaribu kumshawishi atii. Maandiko yanatuambia kwamba akamwambia neno niletee kwanza, kisha ujitengenezee wewe na mwanao. Mstari wa 14, baada ya kuongeleshwa na kushawishiwa, maandiko yanasema Elijah akampea neno la kumfariji, neno la kumhakikishia. Akamwambia, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapanguka, halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Mama akafikiria, akafikiria, akapigana. Yaani nabii anasubiri tu, anangojea. Elijah anashindwa, Mungu, si uliniambia huyu mama umemwandaa, shida iko wapi? Mungu pengine akamwambia kuna watu wazito kama hawa. Praise the name of the Lord. Nimesema haya yote ili tuombe ombi la mwisho. Yeyote ambaye amezungumziwa na bado ni mzito, bado ni mgumu, tunatuma nguvu za Bwana katika jina la Yesu zikaweze kuvunja uzito huo. Amen. Zikaweze kuvunja vunja uzito huo katika jina la Yesu. Kuna watu ambao wamezungumziwa na Bwana, lakini shetani anajaribu kuwakausha. Anataka wawe wazito. In the mighty name of Jesus, we are here to pray. May the power of God visit them katika jina la Yesu Kristo.
Inua mkono wako, fanya ile ombi just for one minute. In the mighty name of Jesus. Wale wote ambao Bwana amenenea kuhusu maisha yako, katika wengine unawajua, wengine hawajui, but there are certain people that you must meet. There are certain people that you must encounter and they must give you favor. Katika jina la Yesu. Just for one minute, fanya ile ombi katika jina la Yesu. Watu wote ambao Bwana amezungumzia wafanye jambo moja ama lingine leo katika jina la Yesu. Tunaomba kwa nguvu za Bwana, uzito ulio ndani yao kaweze kuyeyuka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wengine ni watu wa serikali, wengine ni viongozi wa serikali, wengine ni maafisa wa polisi, katoza kataya zike ribaganda, wengine ni viongozi kwa nyanja mbalimbali, katoja kata, wengine ni watu wa familia, katoja ada, wengine ni majirani, marafiki wa karibu. Oh Father, in the name of Jesus. Wengine wana udhaifu wa kutii. Bwana, leo katika jina la Yesu tunaomba Bwana uwawezeshe wakatii sauti yako, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. Oh Bwana, watembelee mahali waliko katika jina la Yesu, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Oh Bwana, waondolee udhaifu huo, kila uzito ukavunjike, wakatii sauti ya Bwana, in Jesus mighty name, katika jina la Yesu. Bwana, tunakushukuru, tunakutukuza, in the mighty name of Jesus.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.